Tarehe 10 leo tarehe 21 tumekutana nanyi kwa sababu kuna maendeleo kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Wakati taarifa ya wizara ya tarehe 10 mwezi wa 8 ikitoa tahadhari kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, kulikuwa na wagonjwa wa Ebola 26 na vifo vilivyokuwa vimepatikana vilikuwa vifo 10. Na sasa hivi kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani, wagonjwa wamefikia 91 kutoka wagonjwa 26. Kwa hiyo mnaweza mkaona ndani ya kipindi cha takribani siku 10 au wiki moja, wagonjwa wa Ebola DRC wameongezeka kutoka 26 hadi kufikia wagonjwa 91. Lakini kinachoshitua zaidi ni idadi pia ya vifo, kwa sababu wakati taarifa ya tarehe 10 mwezi wa 8 kulikuwa na vifo 10, lakini vifo sasa hivi vilivyoripotiwa ni vifo 50. Kwa hiyo mtaona ile idadi ya waliopata ugonjwa na waliofariki ni zaidi ya asilimia 50, ni takriban asilimia 54. Na kama ilivyoelezwa katika taarifa yetu, wagonjwa hawa wanatokea maeneo matano ya afya kule Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, katika jimbo la Kivu Kaskazini na eneo jingine moja la Ituri. Kwa hiyo kinachoshitusha zaidi labda jumuiya ya kimataifa hasa katika afya ni kwamba mlipuko huu umetokea takribani wiki moja baada ya Shirika la Afya Duniani na serikali ya DRC kutangaza kwamba wameweza kumaliza mlipuko ule ambao ulitokea mwezi Mei 2018. Na taarifa hizi ambazo tumetoa kwamba kuna vifo 50 na wagonjwa 91, lakini bahati mbaya pia wafanyakazi 9 wa afya wamethibitishwa kuugua ugonjwa huu, huku ikifanya jumla yao kufikia 10. Kwa hiyo kuna mmoja anafuatiliwa, anahisiwa, lakini wafanyakazi 9 wamethibitika kuwa na ugonjwa huu, na hadi sasa mfanyakazi mmoja amepoteza maisha. Na wafanyakazi hawa inaaminika kwamba wamepata ugonjwa huu wakati wakiwahudumia wagonjwa katika kliniki zao za kawaida, sio wale wagonjwa tayari ambao wamesha kuwa wamethibitishwa kwamba wana maambukizi ya ugonjwa wa Ebola, lakini ni wale ambao wanahisiwa kwamba walikuwa wakiwahudumia wagonjwa katika kliniki zao, lakini sio zile za kukujia wagonjwa wa Ebola. Na wengi wao inaaminika kwamba wameambukizwa kabla Shirika la Afya Duniani kutangaza mlipuko huu tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018. Kwa hiyo inaonekana waliambukizwa kabla ya ugonjwa rasmi kutangazwa. Na sasa kwa nini tumeamua kukutana nanyi tena nikiwepo na naibu waziri na mganga mkuu wa serikali? Hili jambo kwa kweli ni kubwa, na hasa kufuatia kwamba Shirika la Afya Duniani limefanya tathmini ya hatari ya kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola nchini DRC na nchi zinazopakana na DRC. Wamebaini kwamba hatari ya kusambaa kwa ugonjwa huu kwa nchi jirani ikiwemo Tanzania imeongezeka maradufu. Kwa hiyo tumeona na sisi tuje kwa uzito huo huo ambao Shirika la Afya Duniani imeutoa kwamba tukutane na nyie wanahabari na kupitia kwenu tuweze pia kutoa tahadhari ya hali ya juu kwa wananchi hasa nchini Tanzania. Na kwa nini wametoa tahadhari kwamba tupo katika hatari ya kupata maambukizi maradufu? Ni kutokana na kwamba eneo sasa hivi lililoathirika la Kivu Kaskazini linapakana na nchi jirani ya Uganda. Lile la mlipuko wa Mei kidogo ni eneo ambalo lilikuwa mbali sana, nadhani ilikuwa ni kaskazini kama maeneo ya Angola, lakini nyewe wenyewe mnaona ikisha kuwa inapaka ni Kivu Kaskazini, maana yake hata muingiliano wa watu kati ya DRC, Uganda na Rwanda ni wa karibu sana. La maana yake ikisha kuwa ni Rwanda na Uganda, automatically Tanzania na sisi tunakuwa katika hatari hiyo ya kupata maambukizi. Lakini pia machafuko ya kijamii ambayo yameendelea kuchukua muda mrefu Kwenye majimbo ya Kivu Kaskazini. Kwa hii ni sababu nyingine kubwa ambayo pia imefanya ugonjwa huu kusambaa kwa haraka zaidi, lakini pia kuwepo na vifo vingi na hivyo kutatiza kwa kiwango kikubwa makabiliano dhidi ya ugonjwa huu. Ebola, kugusa wanyama, mizoga au wanyama hai walioambukizwa kama vile sokwe na nyani wa msituni, na pia kukutana kimwili na binadamu mwenye maambukizi ya virusi vya Ebola.